Fahamu kuhusu ubongo wa mwanadamu. Ubongo una mfumo wa mawasiliano ya kustaajabisha. Ubongo ni kiungo cha aina yake katika mwili wa binadamu, hutoa kila fikra, tendo, kumbukumbu, hisia na uzoefu wa kidunia. Kama bado hujasubscribe mpenzi mtazamaji, bonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, itatokea alama ya kengele, ibonyeze mara moja. Usisahau kulike, kushare na kucomment. Kwa mujibu wa jarida la New Scientist, ubongo wa binadamu umetengenezwa na viini laini vilivyo katika mfumo kama mafuta mazito yaliyoganda. Ubongo umegawanyika katika sehemu tatu ambazo ni sehemu ya mbele, sehemu ya kati na ya nyuma. Sehemu hizi hufanya kazi kwa pamoja, japo kila sehemu ina viini vinavyofanya kazi ya kipekee katika mwili. Jarida la New Science la Mei 6, 2013 lilibainisha kuwa ubongo wa binadamu ni mkubwa kuliko ubongo wa kiumbe kingine kwa uwiano wa ukubwa wa mwili. Ubongo wa binadamu una uzito wa kilogramu 1.4 sawa na paundi 3 ama gramu 1300 hadi 1400 wenye seli za mawasiliano bilioni 100 ambazo ndani yake maagizo ya ubongo hupita kwa kasi katika mfumo wa mapigo ulio kama msukumo wa umeme. Msukumo huu husafiri kwa kasi ya zaidi ya kilomita 400 kwa saa. Ubongo hutoa na kupokea mamia ya msisimko ya ujumbe wa fahamu kila sekunde. Hudhibiti kila kitendo cha mwili kama kutembea, viungo, misuli ya mwili na kupumua. Kadhalika, ubongo hudhibiti shughuli zote za akili kama kufikiria na kukumbuka mambo. Ubongo unatumia nguvu nyingi kuliko kiungo chengine chochote mwilini na pia unachukua 1 ya 5 ya chakula anachokula binadamu. Tafiti zinabainisha kuwa uwezo wa akili ya mtu mwenye miaka 100 aliye na kumbukumbu nzuri unaweza kuwasilishwa na kompyuta zaidi ya 10 zilizo na uwezo wa biti 64. Hata hivyo, wanasayansi wengine wanasema ubongo una uwezo wa kufanya mambo mengi zaidi, inakadiriwa kuwa ni biti 11 trilioni kwa sekunde. Hii ikijumuisha njia zaidi ya 125 milioni zinazowasilisha taarifa. Kiwango hiki kinaweza kufikiwa kwa miaka 35. Lakini uwakilishi huu ni uwezo wa kumbukumbu na si ule uwezo wote wa mwendelezo wa ubunifu wa mawazo na silka. Usikose kuangalia sehemu ya pili ya makala hii, makala ya fahamu kuhusu ubongo wa mwanadamu. Hii ni Shujaa wa Afrika. Karibu katika elimu, tuinyanyue Afrika. Kama bado hujasubscribe mpenzi mtazamaji, bonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, itatokea alama ya kengele, ibonyeze mara moja. Usisahau kulike, kushare na kucomment.